Uwepo uwakilishi wa misikiti yote hii niliyoitaja. Kwa wale ambao wasiofahamu, naomba nitumie fursa hii kuelimisha umma juu ya jambo hili ambalo kwa sasa linafanyika. Leo hii ni mzunguko wetu wa pili baada ya mzunguko wa kwanza uliofanyika katika Masjidi Al-Madina. Kwa mujibu wa kura zilizopigwa, leo hii tupo hapa Masjidi Taqwa. Waheshimiwa viongozi, kina baba na kina mama, kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu, viongozi wenu tulipata wazo kutokana na mazingira ya misikiti yetu namna ilivyo na kutokana na hali duni ya kiuchumi katika baadhi ya misikiti yetu na kutokana na ufinyu wa jamaa za wenye kuabudu katika misikiti yetu na kutokana na uzito wa Waislamu katika kuthamini na kutaka kujua matatizo ya misikiti yetu, hali hii imesababisha mazingira misikiti mingi ionekane ni misikiti duni, misikiti ambayo inashindwa kujikwamua hata katika shida ndogo ndogo, misikiti inashindwa hata kukabiliana na ulipaji wa bili za maji au ununuaji wa umeme. Misikiti inashindwa hata kubadilisha rangi ya jengo la msikiti. Misikiti inashindwa hata kuweka mahala mazulia ya kuswalia. Misikiti inashindwa hata kupatikana kopo za kuendea wapi uwani. Misikiti vyoo vyetu mpaka inafikia hatua tunaweka magunia badala ya nini ya mlango. Tumeelemewa na mazito makubwa katika misikiti yetu.
Misikiti haina madrasa.
Misikiti haina madrasa. Misikiti ina watoto lakini haina walimu wa kusomesha madrasa. Watoto wetu wanakosa elimu.